Mambo ya kukumbuka kabla haujaingia kwenye ndoa. Kwa nini tunajifunza habari za ndoa? Kwa nini ni muhimu tujifunze habari za ndoa? Nataka nikupe sababu sita kwa nini tujifunze habari za ndoa. Sababu ya kwanza, ndoa ni chuo pekee ambacho watu hupewa cheti kabla hawajaanza masomo na kabla hawajafanya mtihani. Yaani unapewa cheti ndipo unaanza masomo. Hiki chuo sio cha kawaida. Na kama kuna kitu ambacho watu wanapaswa wajifunze kwa undani ni swala la ndoa, kwa sababu mtu anapewa cheti kabla hajaingia kwenye masomo. Namba mbili, ndoa ni chuo ambacho mtihani wake hauwezi kuangalizia. Mtu asikwambie angalizia kwenye ndoa ya fulani. Ndoa ina mtihani ambao kwanza hauna past papers. Yaani hata kama mtihani unafanana, namna walivyosovu ule mtihani hauwezi kufanana na wewe utakavyosovu. Kwa hiyo sababu ya pili kwa nini tujifunze habari za ndoa, kwa sababu ndoa haina namna ya kuangalizia. Kila mmoja anakomaa kivyake. Na nikwambie, usiangalizie hata kwa ndoa ya mzee wa kanisa wala ya mchungaji wala ya paroko. Huyo naye ana ya kwake. Pambana na hiyo ya kwako. Namba tatu, kwa nini tujifunze habari za ndoa? Ndoa ni chuo ambacho hata kama hujui kusoma na kuandika, utakaa kufanya mtihani. Yaani kinabeba wote, wanaojua kusoma na wasiojua kusoma wataufanya huo mtihani. Yaani usije ukasema mimi sijui kusoma na kuandika kwa hiyo sitafanya mtihani. Wote watafanya mtihani. Sababu ya nne, kwa nini tujifunze habari za ndoa? Ndoa ni chuo pekee ambacho mtihani wake huwatoa jasho watu wote, wenye elimu kubwa na wenye elimu ndogo, matajiri kwa maskini, wenye vyeo na wasiokuwa na vyeo, wenye pesa na wasiokuwa na pesa, wote wanatoka jasho. Hamjawahi kuona mtu kule ofisini anapigiwa saluti, akifika tunasema yes boss, ila akifika nyumbani kama mama kanamwambia pitisha begi lako hapo ndani. Hakana muda naye. Yaani ubosi wako ni kule, lakini ukishafika nyumbani ndoa haijui cheo, ndoa haijui nyota tatu, ndoa haijui bosi, ndoa haijui manager wala mkurugenzi. Wazee, ndoa haijui askofu wala ndoa haijui katibu mkuu, haielewi. Ndoa inachokijua wote ni level. Hiki chuo sio cha kawaida. Namba tano, kwa nini tunajifunza habari za ndoa? Ndoa ni kiwanda cha pekee. Sikiliza hii habari. Sikiliza hii, sikiliza hii. Ndoa ni kiwanda cha pekee ambacho huzalisha watu mbalimbali wanaohitajika katika jamii. Yaani ukimwona mwalimu shuleni anafundisha, amezalishwa kwenye kiwanda cha ndoa. Ukimwona injinia, ukimwona mchungaji. Kwa hiyo wale mlio na kiwanda hicho, zalisheni kwa umakini, kwa maombi mengi, kwa kumshirikisha Mungu, maana jamii inasubiria mtoe bidhaa ya maana yenye faida katika jamii. Kama uko pamoja nami sema amina ukipunga mkono. Namba sita na mwisho, kwa nini tujifunze habari za ndoa? Ndoa ni taasisi pekee ambayo hufunua upendo wa Mungu kwa wanadamu. Yaani ukitaka kuangalia Mungu anampendaje mwanadamu, unaangalia ndoa. Sio hizi za kwetu zilizoharibika leo. Mpango wa Mungu kuhusu ndoa alitaka watu wajifunze upendo wake kupitia ndoa, namna mke na mume wanavyopendana, wanavyohudumiana kupitia ndoa. Hizo ni sababu sita kwa nini tujifunze kuhusu ndoa.